Yaani utofauti na uona kwenye hii ladha ya hii kitu inaitwa vuruga ni ile wanavyochanganya nyanya, kitunguu na kuku mwenyewe na wanavyompiga na viazi vyenyewe. Ni kila mi huwa na enjoy sana. Hata mpenzi wangu kule nyumbani akila ana enjoy sana.
Tunaweza tukasema ni chipsi kuku, lakini sio chipsi kuku ambayo ilikaangwa. Ni chipsi ambayo imetengenezwa kwa mfumo ambao umetengenezwa na mboga mboga au imepikwa na nyanya, tuseme hivyo. Yaani ni chakula ambacho kimetolewa kwenye ile chipsi kuku kikaletwa kwenye mfumo ambao ni chakula ambacho unaweza ukakila ambaye mtu yoyote.
Hapo tunachanganya vitunguu, kuku, nyanya na chips. Tunafunika, tunapata moto kwa pamoja. Baada ya hapo tunachanganya, inatokea chakula inaitwa mvurugo. Tulishawahi kujaribu mchana. Mchana unaona kuna kuwa na vyakula kidogo vya bei ya chini na sehemu nyingi za kula zipo. Jioni kwa hapa Moshi hamna hoteli za chakula cha usiku. Ndio maana hapa wamependelea kula vyakula kama hivi usiku kutokana na uhaba wa chakula. Wale wa kisasa na wale machotara wale wafai kwa mvurugo, maana ukishawatengeneza hii mapishi ya kutengeneza mvurugo, wale wanarojeka, wanakuwa rojorojo, hawatafaa tena kuwa mvurugo. Kuku wa kienyeji atakiwa akate vipande, mtu akishaipika haitarojeka, mtu anakamata pande kama ile pande la kuku leo likata, anakula huku akichanganya na chips. Pia changamoto kwa upande wa kuku, na kuna muda wanakuwa adimu sana. Kuna muda wanakuwa adimu, tunawafuata mbali, au kuna siku unaweza kukosa kuku wa kienyeji kabisa. Siku ikapita free bila kutengeneza chakula. Kwa kweli sasa hivi soko ni ligumu sana. Kwa sasa hivi biashara ni ngumu kwa kweli. Biashara ni ngumu, tunauza kuku 10, ukiuza wengi sana sana labda 11, na saa hiyo umekaa mpaka saa 6, saa 7. Hapa tuna wateja mchanganyiko. Tuna wateja wanaume, tuna wateja wanawake, tuna rika saizi. Kwa jumla ni wateja wetu mchanganyiko wanaopatikana hapa kwetu.